Waheshimiwa viongozi wote wa jukwaa kuu, nami niungane na walionitangulia kusema tu kwamba itifaki ninaizingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo huu mkutano ni wa kwako. Baada ya ziara yako ulioifanya kisiwani Pemba, na mimi nichukue fursa hii kukupongeza kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa ulioifanya kule kisiwani Pemba. Lakini la pili, pamoja na kusalimia, naomba na mimi kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti niseme maneno machache. Mwaka huu wa 2025 ulipouanza, ulilihutubia taifa, na katika salamu kubwa, ujumbe mkubwa uliowafikishia Wazanzibari na Watanzania na dunia kwa ujumla, ulisema kwamba huu mwaka ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Sasa walionitangulia wamesema hii habari ya mwaka wa kuinusuru Zanzibar, na sisi wengine tumekuwa tukiulizwa sana, tunamaanisha nini mwenyekiti wetu na chama chetu kinaposema mwaka 2025 ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Sasa mwenyekiti, najua katika mfululizo wa mikutano yako unayo nafasi kubwa ya kuwaeleza Wazanzibari. Kwa ruhusa yako naomba nikusaidie kutoa tafsiri chache tu za maana ya nini maana ya kuinusuru, mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Ndugu wananchi na ndugu wana Kaskazini A, tunaposema huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, tafsiri yake ya kwanza, na nitataka tuseme kwa pamoja watusikie, huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar kutoka kwa manyang'au na mafisadi wa rasilimali za Zanzibar. Tuseme pamoja, maana yake ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Maana yake ni nini? Mwaka wa kuinusuru Zanzibar kutoka kwa mafisadi na manyang'au wa rasilimali za Zanzibar. Tuseme wote kwa pamoja, mwaka wa kuinusuru kutoka kwa mafisadi na manyang'au wa rasilimali za Zanzibar. Ndugu zangu, tunaposema kuinusuru nchi hii inaibiwa. Kile kile kidogo au kikubwa alichotunusuru Mwenyezi, alichotujalia Mwenyezi Mungu kinaibiwa na watu wachache wanaonufaika na mfumo wa ufisadi uliowekwa na unaodumishwa na unaolindwa na Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kupitia kamanda wetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman tumeamua kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2025 hauna maana yoyote zaidi ya kutoa tafsiri ya kuinusuru Zanzibar kutoka kwa manyang'au na mafisadi wa rasilimali za Zanzibar. Tafsiri ya pili ya mwaka wa kunusuru Zanzibar, na hili mkiulizwa, wakiwauliza wajibuni kwamba ndiyo maana yake. Tafsiri ya pili ya kuinusuru Zanzibar ni kuinusuru Zanzibar kutoka kwa mawakala na madalali wa kuiuza mamlaka ya Zanzibar. Tumefahamiana vizuri eh? Kutoka kwa mawakala na madalali wanaouza mamlaka, hadhi na heshima ya Zanzibar. Ni lazima tuinusuru uchaguzi huu, ni lazima tuinusuru Zanzibar kutoka mikononi mwa hawa madalali na mawakala. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu Chama cha Mapinduzi na viongozi wake katika jambo kubwa ambalo wana ustadi na utaalamu mkubwa ni kuyauza madaraka na mamlaka ya Zanzibar kwa wengine. Kwa hiyo uchaguzi wetu huu wa 2025 uwe ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar kutoka mikononi mwa madalali na mawakala hao. Tunafahamiana vizuri eh? Sasa hili litawezekanaje? Vipi tutaweza kuinusuru kutoka kwa madalali na mawakala hawa wa mamlaka, hadhi na heshima ya Zanzibar? Ni kwa njia moja tu.
Walionitangulia wamesema ni lazima tupiganie, tusisubiri kugaiwa, tupiganie haki yetu ya kuandikishwa kupiga kura na hatimaye tujitokeze kwa wingi katika uchaguzi kupiga kura ili tuwafurushe CCM na mgombea wao na wagombea wao wote kutoka kudhibiti mamlaka za Zanzibar. Tuko tayari wana Kaskazini? Tuko tayari? Tuko tayari? Sasa ili tulifanikishe hilo, tukubaliane kama ambavyo tumeshajihishwa. Ikifika wakati wa kujiandikisha, hakikisha una kila kinachostahiki kuandikishwa, unapigania haki yako ya kuandikishwa pale penye ugumu, usikate tamaa. Ili tuwaondoe hawa madarakani na ili sasa tumkabidhi Mheshimiwa Othman Masoud Othman mamlaka ya Zanzibar na chama chetu, kwa sababu ndio chama pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilichoeleza waziwazi uwezo, nia na udhati wake wa kuheshimu, wa kurudisha na wa kuenzi mamlaka ya Zanzibar. Tuko pamoja wana Kaskazini ya? Tuko pamoja? Tutajiandikisha? Tunyooshe mikono kama tutajiandikisha. Tutajiandikisha? Tutawaondosha CCM madarakani? Tutaenda kuinusuru Zanzibar? Tutainusuru Zanzibar kutoka kwa manyang'au na mafisadi wa rasilimali za Zanzibar? Tutainusuru Zanzibar kutoka kwa mawakala na madalali wa mamlaka ya Zanzibar? Asanteni sana na washukuru sana, asanteni sana.